So guys, it's your girl Lavish Jojo with a very incriminating questions for our people. Tuone vile watu wanafikiria as Gen Z. And that kila mtu ajiintroduce. Anze hapa.
Wagwan wadau.
Ladies first.
Yeah. You want some boy hapa.
At ladies first.
Real Sam.
Yeah, woza with the BU.
Baz Bunda.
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 Bas B.
Hello, lovelies. Shaka Eilish here.
Hey guys, Triple dot Sheriff.
Mkisii.
Mini obvious mimi ni Mkisii.
Hebu piga kakutaramu yando yando msiori.
Eh?
Damn.
Ngokuwa na tori.
Kati. Huko natori msiori.
Ngokuwa na tori msio.
Hi, it's Ifika.
Hi, it's bad boy. Hey.
Hey guys, it's Cheryl.
Sasa hivi unaita nini?
Okay, before urudishe mic, we're starting from she.
Eh.
Tell me, either you tell me your fetish or the song you love during sex.
Yeah. Mm.
Sexual. Ashika hivi vizuri. Hata naweza kushikia.
Fetish.
Mm-hmm.
Okay, nipe sa fetish.
Set it.
Fetish.
Sa fetish like nipe example.
Kuna the boys who love like licking the fingers. Nini, it's weird, but
Just something weird.
Eh,
You love
it gives you joy.
Yeah, I don't have.
acha niseme tu doba. So anything vibes, the weekend, or just something slow and sensual.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Same question.
Okay. The same question.
Yeah.
Ati niaje swali?
The same question, me I don't like any shit.
Uniambie either the song you love like when you're having the thing with your girl, ama fetish, something weird but inakufurahishanga tu.
You find pleasure in it, but it's weird.
Ah. Okay.
Hauna any?
Oh, si nimesikia nimengoja uelezee huyu.
Oh.
Eh. Sasa mimi sina. Sina.
Huna wimbo, hakuna kitu inakufurahishanga.
Yaani sasa wimbo aje?
Sasa tuambie kitu inakufurahisha, ni weird but inakufurahisha.
Kitambo kukwa na hizi mawimbo manini. Kitambo tulikuwa tunaingia tu. Wow, wow. Okay, to be honest, madem mwenye nimekuwa nao ndo wanaekangi hizo mawimbo. Na sometimes pia kitanda unajua. Ukiwa ule msee kitanda inalia tu.
Tena inakimbianga.
So hiyo ni wimbo enough na zile ma
Oh my days.
Hebu mon.
Sasha.
See?
Mon. Oh, amjui.
Hujafanya kitu bado.
Kitu ilikuwa imenituma ikasema mtoto wangu tulia. Oh, shika.
Same thing, you have to tell me either a song or a fetish.
Bedroom bully.
Yeah. A song, something slow and sensual. Lakini natakanga to try out these Muslim chants. Naonanga ikikaa very, very, very good. Kai. Like, And then uko in missionary.
That is something.
Just, you see?
Hey,
Yeah.
I'm a Muslim. Ama mko mnamaanisha hiyo.
yeah.
Mimi I'm not getting it.
Me, I love to go with the song.
Mm-hmm.
Song ni za madem.
Song yangu wewe tulia. Una na kukuni nyingi wewe tulia.
Hey.
Okay.
Song ni za madem but mimi according to me lazima niweke juu siendangi kwa dem anakuja kwangu.
Don't share it.
Don't sheriff. Song kuna hii song fulani ya Skeng.
Okay.
Little Mas.
Mm.
Hiyo
Mimi niko tu na swali. Mimi unajua mimi ni msemo mwenye nafanyanga tu sex anywhere. Sasa bukla utaenda useme ati DJ eka vibes.
Tune up.
Mimi any shit. Hata hapa ndo TikTok napenda kuzitoka. Hapo tu.
Hapo ni
Mi any shit bro. Mi any shit. Hata gospel za Rose Muhando zote.
jamani. Waraka wa amani.
Hadi host.
Haya, tuko hapo.
Yeah.
Nitawaambia.
Okay. No fetish, but for a song.
No fetish. Hata nilisahau kusema.
So, anything to do with Avenoir, Sonda or Chase Shakur, Ama.
No fetina.
But there's this song called Love is a Bitch by Two Feet. That song is sensual. Yes.
Koma sava.
Wow.
Koma sava. Hey, inaweza ingia bro.
Are you?
Bado bwana anaenda 3 minutes. The song is 3 minutes.
Hapa sasa Inabidi unapeana ile story ulikuwanga unaandika kwa insha. Unaona venye ulikuwa unaandika kwa insha venye maisha inaenda. Sasa hivyo ndio inakupeleka saa hii.
Bado useme ulikufa ndani.
Sasa
Ati I died.
I died. I woke up.
Oh, nilikufa.
Mkaamka.
acha mimi niwaambie tu ukweli. Sitaki kuwadanganya ati sijui ngoma gani. Mimi hakuna. Unaona mimi nikiwa na mtu wangu?
Man.
Unaona mimi nikiwa na mtu wangu, it doesn't matter ni kwa as long as nimekupenda, eh?
Bedroom book.
Unyama tu. Unyama tu.
Mimi na wewe ni hivyo hivyo, sijui kuko kwa buti, wapi, kwa gari yetu, ni hivyo hivyo.
Mnachapa paka nyambe.
Bro, sinanga hiyo time ya kutafuta gari. Mimi as long as nimelock bedroom, nimejua huko nje watu wasikii, na ukisikia shauri yako, mbona unatusikiza? Una get, mbona unatusikiza?
Eh.
So, ni hivyo hivyo tu, mimi sijui hizo mambo ya masong. Hizo I think zinakuanga kwa madems.
Madem.
Madems ndio wanashikanga hizo song, anakuambia I like this one, sijui baby.
Unamwambia eka tu babe.
Ama kama ni mwanaume na ako na songs, ni wale wanaume tuseme wanaishi kwa bed sitter.
Okay.
Let me say, si kwa ubaya, not in a bad way.
Oh, yo.
Sikia, not in a bad way, not in a bad way. Tuseme we ni comrade, umerent mali, then majirani. Unaangalia zile nyumba zenye, unaona
Oh, nilikuwa na
Kuficha sauti ya dem.
zile nyumba zenye tuseme unaishi hapa and then kuna
Yeah, okay.
ama zile za mabati.
barabara ama babati ama barabara inapita chini. So hapo ndio ukipita hivi tuseme umeenda kubai kitu ama unaenda mahali unasikia jamaa ameweka ngoma inagonga, unashinda huyu si anasumbua majirani, kumbe ako mechi.
Anapiga.
Una get. Yeah, but sasa watu kama sisi we manze hatuna hiyo time. Tafuta ngoma, we piga mtu. But kwa hapo.
So guys, nimesikia oh, sijui mimi nasikia TikToker mara Rose Muhando. Guys, mimi ni virgin. Sawa. Mimi hata sijaifungua nguo ya msichana wa mtu.
Ni ukweli.
Nataka tu nikuulize swali.
Ngoja kwanza.
Anafunguliwanga, afunguangi.
Ngoja.
Yeye hufunguliwa, anapatanga kama amefungua.
Yo funguliwa.
Oh, sikia.
Anapatanga kama amefungua.
Sikia.
Sasa hapo sikuwa nimeelewa. Anapatanga tu kama amefungua.
Sikia.
Imagine kifungulo.
Si mimi ndo naongea, ulikuwa na chance yako, si ndio?
Nataka washafungua.
Tulia. Mimi ndo si uliongea, niliongea, nilichangia.
Lakini ukweli, huyu jamaa ni virgin.
So guys, me I'm virgin manze.
Even me I'm virgin na tunajua
I'm virgin. Sijui hata the definition of sex, I don't know. Yeah, I don't know.
So usirudishe mic.
I'm not under 18, but I'm fucking holy.
tunataka kuwa mafadha sisi.
I am.
Okay, usirudishe, baki tu
Baki nayo.
Okay.
nayo.
Okay.
Another question.
Anapata aje hodi?
Hey, umesema you're virgin, sijui nini, sijui nini.
Yeah.
Wewe bwana.
Yes, I'm here to answer you, baby.
Ai.
Okay, so this question goes to kila mtu, msikie, itaenda tu round tena kila mtu. I don't
Yeah.
Fanya mbio mbio basi.
want to put it like a sex way or anything, but a life situation unaweza patikana tu nayo. So for example, you're in a club. I don't care if you club or you don't club. You're in a club with your friend.
Bukla.
In this situation, eka, both of you are drunkards. Unajua sometimes tuendanga like moja akunywangi, mi nikizima najua rafiki yangu ako na simu yangu and everything. So both of you are drunk. Then you witness your girl, like your friend, acha niseme tu ni dem, hapa tuweke kila mtu hapa kuna dem. Wewe ulienda na dem, wewe ulienda rafiki yako dem. You witness like vile tu anaenda na we can go girls to a club, glass, eh.
Eh.
Oh yes.
So one of the girls, she's too touchy, anapenda like akikunywa she's too horny and stuff. So wewe you're not sober but you're seeing your girl everywhere, like ameenda ameshika ule mwanaume, ameenda karibu hata atoe bra kwa bar and everything.
Ashaanza kupili. Chunga.
As a friend ungefanya nini hiyo situation?
Yeah.
Juu hata una stagger at that time, net tu unaona anafanya hivi and stuff, ungefanya nini?
Mimi ungeniuliza as wewe jamaa kwa hiyo bar mwenye anashikwa.
Mwenye anashikana.
Okay, for men, we mwenye unashikwa utafanya nini? As a girl, wewe ulienda na rafiki yako, utafanya nini akifanya hivyo?
Haya.
I will do it.
Tunaenda na namba ama tunajibu randomly?
Mwenye ako na jibu sasa achukue mic.
Oh.
Sasa acha mimi nianze. Oh, nimechukua yako, pole. Sasa ya kwanza ni kuuliza huko loo ziko wapi? Kwanza tuende tuongee. Si ati okay, let me tell you. Let me tell you. Acha nikuwe serious, lakini mimi siwezi chukulia mtu advantage in, let me say kama amedrunk.
Huyu ni Baz Noel.
With a BU bunda.
With a B.
Siwezi chukulia mtu like ni take advantage kama amelewa nimfanyie kitu mbaya. Because mimi mwenyewe hata kama hujalewa, let me say and you are my friend, ni very hard. So sijaijipata kwa hiyo situation na siwezi taka, unajua mi silewangi. So sijui inaweza kuwa aje.
I let us some Mimi nimeshakupata.
Yeah.
Mbona gonga?
So mimi Kuna kitu moja budangu aliniambia. Usiwache opportunities. Na get. I will take that opportunity. Hiyo ni Mungu ameleta. Si wengi wamelewa wote, si ndio? Si wengi wamelewa. Si wote ameendea. Mbona hajaendea Kelly? Amenikujia mimi. I'll take that opportunity. Una get? Nitamwambia unataka tuende kwangu? Aseme yeah. So I will do it. Nitalima, nitakula, nitakula.
I give the girl next to you.
Okay, mi mwenyewe pia nitakuwa nimeelewa, that's why.
Eh.
Mi kama let's say ni it's one of you guys, sasa mko all girls, okay, one of you girls
Girls.
Oh, eh.
ndo mko kwa hiyo state ya kulewa and you're all over the place and I'm also staggering.
Kama we are men sasa wasichana.
Ningejaribu, let's say for example if I'm drunk, okay, I don't drink, but for example if I'm drunk neza I'll just kunatanga kale kasanity kadogo kana kusnapingi tu, like by the way shit is happening.
Hujaelewa vizuri.
Hiyo sanity ningeitafuta ama I try to sober up quickly to help you.
Let me tell you something.
Nikutoka kwa hiyo situation because thing is if I don't, kuna kitu moja wasichana, kitu moja najua utaitake to heart.
Walai.
Ile ya I was in a bad position huku nitoa. So the next time nikikuona mbona nikutoe?
And you are with you.
Oh yeah.
Sasa assuming sasa ni mwanaume, achana na mademu.
Na kwani
Kani mwanaume rafiki yangu.
Wanaume sasa.
And advantage now. Yes, like yes.
As in anaendea wasichana. Imagine nitamtoa ndo twende home. Heri nimlipie fare ndo ambaye atanirudisha baadaye nitamtoa.
Na akikuja anataka kusmash.
Zi
nilipia fare.
Not the same home, like take an Uber, like and
kuna I can nitamlipia I will zi imagine si kwa
Manze mwache kuwa wazuri kwa kamera.
not.
ni facts, ni facts. Hadi niko na witness.
Kwani sasa mnataka kunichukua mimi mbaya?
Zi no like mi kama ni chali heri nitamwambia we kuja, heri ningekuwa Uber na yeye nimfikisha hadi penye najua kwao iko or I have a rough estimate of where ako, nimwache hapo nimwambie we enda home, mi niende home. Kama ni msupa mi namtoa hapo, I sober up, namtoa hapo, I try to sober her up, be it with sweets, juice, soda, whatever. Because I am sure if I was in the same situation pia angenitoa. Ni kitu mtu hukumbuka by the way.
But nakumbuka kitu moja, napenda venye uliuliza wewe Jojo.
Hujailewa basi. Kama unaweza sober up mtu.
Jojo, si ulisema nyote ameuko sawa. So huyu atang'ang'ana tu kujisober up na May.
Kuna the freaky one, I guess, ndio.
Kuna ule freak
Sasa wewe ndio
Kuna mwenye anakunywa na ametulia, but you have a friend who drinks and freaky.
mwenye kuna wenye wakikunywa kutu kwa juu, kuna wenye wakikunywa kutu ndio inasema hi niko
tuashumu
Wewe
huku.
wewe.
sasa ni wewe. Ni it's you.
Sasa tumwekee ni huyu sasa.
Eh. Mademu wengi wanakuanga hivyo. Wengi sana.
Not all.
Most, si kila watu wote.
Even you.
Not all.
Imagine
Even
Mimi
not
you.
najijua. Not all.
imagine niambia kitu, mi singejua,
Even you.
All.
mi sijui.
Sasa yeye amejibu kivyake, what's your take?
Yeah.
Mimi kama ai.
Kaa sheriff.
Kaa sheriff.
Dem tu ako juu yako tu, yani tu ako tu hapo.
By then ni ngumu. Unajua, okay, acha nijiongelee kidogo before uongee. Unaona kama umesema kwa juu yangu, sasa ndio umeileta na I feel sasa. Yaani, unaona mimi kama nimelewa mimi. Ai, inachoma guys. Okay, ni ngumu by the way. Tuache kusema tu vitu, na get ni hard, like ni hard kucontrol msameleo, ni ngumu. Hata mnaweza kosana by the way. So okay, kama unaweza try kumsaidia, utamsaidia, lakini kusema ati umtoe kwa hiyo situation ni noma.
Heri unijamii badala kusaidia.
Mimi najua.
Juu utalia akisober up, but akisober up atajaa mbona huku mtoka hiyo situation, but akiwa hiyo situation atajaa mbona umtoi.
Ndo nakwambia, wewe ndio utajam uishie home mwache. Ndio nasema afadhali ujaribu na uishie.
Sasa hata mnafanya nikaa sielewi like
Okay, we jibu, we jibu.
mimi ndio ngoja, mimi ndio nani?
What you was for even understand?
Jibu tu vile umeelewa.
Wewe the girl is freaky. Like
Ako kwangu.
Ah, haya,
Ni tuko kwa club.
Zi like ako on to me. Sasa si hivyo ndio namaanisha. Ni mimi sasa.
Anakurombo.
kwa boy ni saa ako juu yako, ungefanya nini?
Mimi na simjui tu ako.
Sasa mkisi mic iko kwa tumbo.
Would you take advantage ama like
Just a girl in the club.
Ai.
random?
Unge take advantage ama ungemtoa or something like that. That is what I want
Manze.
What would be your reaction?
to know.
Ai, mimi singekubali bwana. We ni nani? We ni nani at first sight uko tu juu yangu unafanya nini hapa? Mimi ni mtu najiheshimu bana. So at least nitatry ku maybe nitaenda ama nitajaribu tu
Like huyu msee amelewa pia, si ndio?
Yeah, you're
unaona hata mi according to me najua kitu nasema.
Then haujui kitu unasema. Umelewa.
Mimi silewangi nilale chini. So tulia. Mimi hata nikilewa sipeanangi simu.
I think Jojo umekosa hii swali imeenda the wrong place. Kuna watu si walevi.
See, for the boys, Okay, kila mtu kuna someone who
Mimi ni mlevi.
But ulisema female friend, wewe umeenda stranger.
goes drinks, ako club drinks, but si ile ya kulewa anguke, just like ana drink for fun, anaelewa vitu ziko around them. So if he's that part of person, atajibu kivyake. Kawa ni if you drink ukumbuke anything, kama ulikulana kwa choo or anything, utajibu kivyako.
Nakumbuka vizuri but sasa unajua
Yeye nakumbuka ikiingia.
Hey,
Nakumbuka kuna msa nakumbuka by the every shit anafanya but pombe si maji.
that's your own decision. Yeye anajijua.
But ina depend. Unajua kuna lightweight alafu kuna ule amek.
Ni vile kuna life kuna mwenye ubebo kubeba.
Mimi
Kuna mwenye ubebwa kubebwa.
mtakumbuka hii story. Haya sawa.
Tunakumbukanga.
Mtakumbuka tu.
My girl, tujibu.
Oh yeah, your take on this.
Your take.
So, ako na mic wewe.
I will try and help this friend. You hadi kama niko wasted ama niko tipsy, nitaona like it's not I give a good picture. Because like you're all over different guys, your tongue is in different mouths. Nah. Like I'll try my best nikutoe hapo.
At least utasema tu you tried, hata kama hukumtoa you tried.
Sawa. Sawa basi.
Mimi hawa
Nini?
Yeah, true.
mnafanya game inanisinya.
Can agree on that.
Yaani
Ngoja, hii game ilikuwa kuulizana masama tulikuwa tunapiga simu.
Ngoja. Wewe?
For me,
Ndio tumeanza kudanganyana sasa. Hata mimi nimesikia nimedanganya.
I was just hyping you guys up.
yeah.
to be honest, for me, it feels more like basic human decency because we came together, we are supposed to have each other's backs in your. That's why we came together in the first place. So if she's acting freaky and I have that sense of like self-recognition at the moment, I'll try my best as I like pull kwalu, I like we go try like wash her face, like freshen up a bit, then call an Uber from the loo, then like try get her home or something.
Mpul.
If it doesn't work, like at least I tried, but at least I need to like do something. I won't turn a blind eye.
Nimesema pombe si maji.
Yeah.
Umuitie Uber, apatana msa Uber. At least msa wa
No, we will
Ah.
Uber.
take the same Uber, make sure she's dropped home first. Like,
Akwamilie msa wa Uber.
me na feel like ni basic human decency.
Yeah.
Yeah, Real Sam, give us your take.
Oh,
Sasa manzo usiniangushe manzo. Mimi najua tu manzo.
Sasa ni miti tu, miti tu.
Sasa utafanya nini manzo?
Hey bro, unajua mi, let me give you a short story before I tell you. Bro, mi nilifanya ufala, nikaenda na manzi yangu nini inaitwa aje?
Bukla.
Bukla hii ya nini? Hii ya Juja inaitwanga aje?
Black.
Burudani.
Burudani.
Burudani address.
Buda nakwambia dem yangu ameniacha hapa. Bana, unajua wakina Shono walikuja huko. Napata boy mwingine amemshika hivi kwa choo bana.
Mage mage.
Yeah.
Anapigwa.
Apigwi, wana dance huko like hapo nje ya choo, si ndani ya choo. Si unajua vile hizo choo za
Sasa imagine.
Inakuanga like viti then choo ziko hapa kando.
zimekuwa.
But nikuulize swali.
Acha nikwambie, so mimi karibu nigonge, mimi nitadinya.
Si umesema wewe ni virgin. Wewe si ni virgin.
Vile anaona. Vile anaona.
Hiyo ndio swali hata nilikuwa nataka kuuliza. Sasa virgin tena. Ameua.
But lakini atagonga.
Vile tunaona sisi ni mavirgin but vile tunaona.
Oh, pia umesema wewe ni virgin. Oh, pia unagonga venye amesema.
Au si virgin?
Amek ndo virgin.
Amek.
Amesema ni virgin. Pia wewe.
Okay, kila mtu ni virgin.
Kila mtu ni virgin.
Oh, so kama kuna okay.
Pia mimi ni virgin.
So all of us are giving views according to being virgins.
Ai, mimi si virgin. Ai, mimi hapa mimi si virgin. Si kila mtu.
Pia wewe. Pia you are a virgin.
Mimi si virgin.
Nimewambia mimi I'm children.
Hey.
Children ndio wabaya. Wanajuaga, wanasema tu kila kitu we are children. Let's do it, we are children.
Children saini mirato.
Na kuna kitu nimerealize, unaona wasichana virgin.
I know, I know, I know.
Let me tell you one thing.
Some things you just can't.
Unaona madem virgin wanapata mimba sana. Alafu na madem wa church girls.
Wait.
What the fuck?
Ati sasa tumefanya?
Mnapata mimba pia huko.
Wacha.
Pia wewe ni church girl.
How do you understand?
Ah, ye ni church girl. Ako present worship
Niko praise and
Ngoja hebu
actually.
worship.
Damn.
Wewe ni church girl.
Then unakosea Mungu sana.
Oga.
You have to nini?
Nakosea, mbona mnaweka hiyo assumption ya church girls juu ya?
Hakuna mtu ameweka, tunauliza tu.
Uliza ujibiwe, songa.
Na hii nini umetoboa mapua ndani?
Nishauliza.
Si nje. Fuck man. Okay, internal.
Hii kanisa.
Okay, tumesikia views za. We come to the end of our video. Msubscribe, like, mupost kwa status, mucomment, munieke kila mahali. Na wapenda sana and wait for more.
Kila mahali, kila mahali.